Mwendesha wa hayo, na anataka sisi tupate kuamini hivyo. Mtazamaji, nataka nikwambie jambo zuri ambalo faraja kwako. Waswahili wanasema kimya kikubwa ama kimya kirefu kina mshindo. Na mimi niseme na nidiriki kusema kwamba kimya changu cha miezi takriban 4 5 kukaa maporini huko, nimekuja na jambo zuri, jambo lenye manufaa na tija. Naamini insha Allah kwa rehema zake Mwenyezi Mungu tunakwenda kufaidika zaidi ya vile ambavyo tulivyokuwa tukifaidika awali. Lakini pia niseme kwa kimya hiki kuna kitu pia binafsi nimekigundua. Wakati nikiuzungumzia mti mkuu kwenye mitandao, jamani, dawa hii alhamdulillah imewasaidia wengi na hivi na hivi. Mti mkuu ulivyotendi kwenye mitandao, waliibuka watu wengi kutangaza miti mikuu na wao wanatibu kupitia mti mkuu, na wengine wakataja miti yao kwamba nayo ni mikuu na hivi na hivi. Lakini nimeangalia kwenye mitandao hii miezi minne yote mitano kasoro hii siko mtandaoni, na wao wamenyamaza kimya, kuonyesha kwamba nchi yetu, dunia yetu leo inakwenda kwa kiki. Na ili mwanadamu upate kuwa sawasawa, acha kulipuka lipuka, sikiliza aliyesema, alafu weka yakini mbele yake Mwenyezi Mungu, usibabaike babaike, utapotea. Kuna watu walifikia mahala wakadiriki kutengeneza mpaka mti mkuu ambayo inafanana kabisa na ile ambayo mimi nimeitoa. Wengine mpaka namba zangu za simu wameweka ili kuwapoteza waja, wapoteze mwelekeo, wakose kupata kitu kilichokuwa sahihi. Sasa nimerudi tena na kitu kingine mujarabu chenye tija kweli kweli. Lakini kabla kusema hiko, nikwambie kitu Mtanzania.